Slowly by slowly, mchezaji anaitwa Amad Diallo. Amad Diallo is becoming one of the most important players kwa timu ya Manchester United because huu kijana akiwa na ball pale kwa wing, I tell you, inakuwa ni massacre. Ule kijana vile anaingia na hiyo ball, ile confidence Amad Diallo ako nayo, ule utulivu ule kijana ako nao. Manake if you can see katika image ambayo wamecheza na Manchester City, ile penalty, ile bola aliipata akatulia, akatisha ya kwanza, ya pili ndio basi Nunes akapita na mguu wake kasababisha penalty. The second goal ambayo amefunga, the second goal kwa Manchester United yenye Amad amefunga, uliona kitu ambayo amefanya, ile utulivu, ile confidence kijana ako nayo. Let me tell you, if Amad Diallo continues like that, let me say akuwe na hiyo consistency, akuwe na perform each and every game anacheza, atafika level ya kina Vinicius Junior, atafika level ya kina labda mchezaji kama Mbappe, atafika level ya kina Bukayo, Temidayo, Ayonyinka, Messi, Ronaldo, Saka, atafika hizo level because he's a very good player, mchezaji mzuri na the future is bright. Consistency, alafu akuwa anapewa playing time, kijana ataenda mbali. Amad Diallo is a very important player kwa timu ya Manchester United. Sidhani kama kuna mchezaji mwenye ni tisho mbali na labda Garnacho, lakini of late hajakuwa vizuri sana, but Amad Diallo sasa hivi is one of the best players kwa hii timu ya Manchester United.